Hapa kuna namba tasa na namba kivunge. Kivunge. Nambari linaitwa kivunge. Namba kivunge. Namba tasa, prime numbers. Composite numbers. Hii ni jina rasmi ya Kiswahili. Tuseme kwa leseni iliyopita tulitafuta namba kamilifu. Tukapata 2 iko na 2 zidisha na 1, alafu 3 ni 3 zidisha na 1. Au namba kamilifu za hii ilikuwa tu ni 1 na 2, 1 na yenyewe. Ya 5, 1 na yenyewe. Alafu sasa hapa kazi ni kutafuta zingine ambazo ziko hivyo pia. Kuna 7, 1 na yenyewe. Kuna 6, 8, 9, 11 ni 11 na yenyewe. Kuna hizi nambari. Hizi nambari zinajulikana kama namba tasa. Iko na namba kamilifu ambayo ni 1 na nambari yenyewe. Inajulikana kama prime numbers in English. Na hapa kuna kitu inajulikana kama namba kivunge, composite numbers. Hii ni kama tuseme 4, 6, 8, 9, 10, 12. Kwa sababu ni hivi. Hii iko na namba kamilifu 1, iko na 2, unaweza gawa 2 hapa, unaweza gawa 4. Hapa 1, 2 ni 3, 6. Hapa 1, 2, 3, 1, 2, 4, hii 1, 3, 9. Hapa 1, 2, 5, 10. Unaona? Hiyo ndio tofauti ya hizi nambari. Composite numbers zinakaa hivi. Ziko na hizi namba kamilifu factors. Namba kamilifu factors au unaweza sema na vigawe. Hizi ndo vigawe, multiples. Vigawe, multiples. Namba kamilifu factors ziko na hizi nambari. Hapa ni 1, 2, 3, 4, 6, 12. Lakini ukiwa na 11 ni 1 na 11 peke yake inaweza zigawa. Haiwezi gawika na nambari nyingine vizuri. Naomba mmeelewa tofauti ya namba tasa na namba kivunge. Hii iko na hii na hii pekee inaweza gawa hii. Hii iko na hii, hii na hii. Kama hii ingekuwa hii haiko, hii ingekuwa namba tasa, lakini hii iko inaweza gawika na 3. Umeelewa? Haya. Sasa tumepewa mazoezi hapa, tumeambiwa andika namba kamilifu za, acha tuandike hivi. Hapa namba kamilifu ni itakuwa ni 1 na 17 pekee. 1, 19 pekee. 1 ni 23 pekee. Na hapa 1, 2, 7, 1, 2, 7, 14. Hapa 1, 3, 5, 15. Hapa 1, 2, 4, 8, alafu 16. 1, 3, 3 inaweza gawa hii.
ikupe 6. Aya, 6 inaweza gawa ikupe 3. Aya, 9 inaweza gawa ikupe 2. Pia 2. Hapa nimesahau 2. 2. 1, 2, 3, 6, 9. Hapa 20, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 10, 6, 7, 8, 9, 10, na alafu 20 yenyewe. Hapa alafu 18 yenyewe. Kwa hivyo, gani ni namba tasa? Hizi ni namba tasa. Ziko na moja, ziko na inaitwaje namba kamilifu na vigawe hizi pekee. Ni nambari yenyewe, hii nambari yenyewe, alafu moja. Hizi zingine ziko na nambari kadhaa. Hizi ni namba tasa, prime numbers. Kwa Kiingereza, hizi ni namba kivunge. Hii inajulikana kama composite kwa Kiingereza. Na hii wazo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kuelewa kutoka utotoni. Ni wazo muhimu, concept, wazo. Nikisema wazo namaanisha concept. Kwa Kiingereza. Tunaambiwa uko na nafasi ya kuweka mjengo wa eneo la mita 32 za mraba. Hii inajulikana kama kipeo cha pili, power 2, kipeo cha pili. Unaweza kuiwekaje? Kuiweka aje? Uko na hii. Hapa ile kitu ambayo unafaa kufanya ni unafaa kutafuta namba kamilifu, factors. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, nne, tano. Tano inaweza ingia hapa? Hapana. Sita, hapana. Saba, hapana. Nane, ndio. Kutoka hapo 16 inaweza. Alafu hiyo. Tuseme niko na upana wa mita 1. Itakuwa ni mita ngapi hapa hivyo? Na hapa itakuwa ni mita ngapi? Itakuwa ni 16. Kama upana ni itakuwa ni upana, kama upana ni itakuwa ni mita 8, kama upana ni itakuwa ni mita 4. Na itaenda hivyo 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 hivyo. Kwa hivyo unaweza iwekaje? Unaweza weka aina, unaweza weka moja hizi. Kama kuna mjengo. Lakini mjengo ya upana wa mita 1 itakaa vizuri. Haya, tunaulizwa unaweza kupanga kalamu ziwe na vikundi sawa aje? Hiyo ndio swali. Tuko na hii nambari. Haya, unaweza sema, unaweza angalia iko na namba kamilifu ngapi? Iko na moja na yenyewe. Hii nambari ni namba tasa. Iko na hii na hii pekee. Inamaanisha nini? Inamaanisha tukitaka kupanga kalamu kwa vikundi hizi kwa vikundi sawa, kuna njia tu moja pekee ya kuzipanga. Itakuwa ni moja zidisha na hii. Huwezi zipanga kwa vikundi zingine nyingi kuliko hii. Ni utaipanga hivi, utapanga hivi, ikienda hivi, ikiwa ni Hii nambari ikienda hivi na moja hivi. Na hiyo ndo jibu. Namba tasa, utapata namba tasa huwa inafanyisha vitu ziwe na njia moja ya kupanga. Namba kivunge huwa inapeana njia kadhaa kwa sababu iko na vigawe vingi, iko na vigawe, iko na multiples. Iko na vitu zinajulikana kama multiples kwa Kiingereza, iko na vigawe za aina nyingi. Au ni namba kamilifu mingi. Leseni imeisha hapa, asanteni.